Ifike sehemu utamke uhai kwenye uchumi. Ifike sehemu unapoenda kwenye biashara yako, tamka uhai kwenye biashara. Kuna biashara za watu zinaufu kabisa, ukiingia kwenye duka la watu unaona mauti kuanzia mlangoni, na mtu amekubali. Moja ya kitu ambacho ni dalili ya umauti kwenye duka lako ni vumbi usilolifuta. Ni dalili ya kwamba tukiingia dukani lako kuna umauti, duka linaumwa. Bwana asifiwe sana. Tunataka tuone uhai kuanzia mlangoni mwa duka. Nataka tuone ukaribisho kuanzia kwenye kuta za duka. Nataka tuone uzima wa Kristo ndani ya duka la mtu. Kwa sababu usipojali vitu vyako, nani atavijali vitu vyako? Kuna wakati ambapo mwambie Mungu, nataka uzima kwenye bidhaa hii, nataka bidhaa hii ng'ae. Tunaangalia hata bidhaa zako, unakuta bidhaa ya mtu mpaka imeanza kuota kutu, hajali. Mtu amekaa kwenye duka lake, akifika ni ukuunda tu kiti kakara, lakini vyote vinavyotambaa kwenye duka lake hajali. Unakaribisha mauti dukani. Na kuna watu kwa sababu hawapendi mazingira kama hayo, atakuja na anatamani kuchukua kile kitu, lakini hatachukua kabisa. Penda duka lako lionyeshe uhai kwa jina la Yesu.